Iqra FM.
Naam, tumerejea tena hewani hapa ikiwa ndio kwanza dakika ya 7 tangu kutimu kwa saa 9 kamili, lisaa letu la pili hapa katika kipindi chetu hiki maalum kabisa kwa ajili ya kukukumbusha na kukualika katika hafla ya miaka 13 ya Radio Iqra FM, ambapo Jumapili hii ndio jambo hasa linaenda kufanyika. Katika mtiririko wa ratiba yetu bana, kama nilivyokujuza hapo awali, leo tutapata historia ya Radio Iqra FM, ilianzaje anzaje, ilikuwaje kuwaje mpaka watu wakakaa wakawaza wakaamua kuweka kituo hichi. Lakini neno Iqra FM lenyewe nataka kufahamu kwa nini radio iliipa jina hiyo, kwa sababu hata mtoto akizaliwa lazima kuna machaguzi ya jina yatafanyika. Wewe kuitwa Aisha, watu walikaa wakachagua tumpe jina hili, kwa sababu gani jina hili? Wewe kuitwa fulani, watu walikaa, wazazi wako walikaa wakashauriana tumpe mtoto jina fulani. Kwa hiyo hata hii prosesi yake na ilikuwa ni hivyo hivyo. Sasa historia nzima tutaenda kuipata hapa kwake mkurugenzi wa Radio Iqra FM Sheikh Khamis Rajab, tunaye humu ndani, atatueleza mawili matatu na yeye kuhusu redio hii. Najua unataka kufahamu ndani zaidi, basi tega sikio lako hivi sasa, tuko naye muda huu. Lakini ikitokea hujamuelewa popote pale ambapo ameongea, basi itumie 07 58 54 13 33 kwa ajili ya kuuliza swali lako, na kikubwa zaidi uweze kupata ufafanuzi kwa kile ambacho kinakuwa kinakusumbua. Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwema shekhe,
Kwema kwema, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
karibu sana studioni kwetu.
Asante asante Radio Iqra 101.1, elimu na matendo.
Moja, elimu na matendo. Ndio, karibu sana, tukushukuru pia kwa muda wako kufika muda huu hapa, japo tumechelewa chelewa kidogo, lakini tutuia radhi. Sasa shekhe bwana, mimi nahitaji kufahamu na pamoja na wasikilizaji wangu tunatamani sana kufahamu, watu wanatamani kujua Iqra FM imetoka wapi, ilianzaje anzaje, ilikuwaje mpaka leo hii kufika hapa, na Jumapili tunaenda kuadhimisha miaka 13 ya redio, lakini hapo katikati kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea. Sasa tunataka kufahamu kwanza wazo la Iqra FM lilipatikanaje, lilitoka wapi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtangazaji, mimi ni Alhaji Rajab Khamis Rajab, mkurugenzi wa Radio Iqra FM 101.1.
Wa alaikum salam. Ndio.
Kwanza kabla ya kuwa FM 101.1 ilikuwa 100.0.
Ndio.
Baadaye watu wa TCRA katika kurekebisha ili matangazo yawe mazuri zaidi ndio wakatufanyia ikawa 101.1. Kama ilivyokuwa amesema mtangazaji, wazo la patikana Radio Iqra FM. Sisi tuna jumuiya yetu ya kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania JUQUSUTA ambayo imeanzishwa Mwanza hapa mwaka 2008, na yenyewe na historia yake hiyo.
Ndio.
Sasa kama tukiwa kama viongozi wa JUQUSUTA tulikaa tukatoa wazo. Nafikiri watu wa kwanza kabisa kutoa wazo ilikuwa ni mimi, Sheikh Rajab, Sheikh Islam Saleh, pamoja na Bwana Yusuf Simbauranga na Bwana Ndumiwe. Sasa baada ya kutoa hilo wazo likawa limekubaliwa na wenzetu, viongozi wenzetu Sheikh Hassan Kabeke, Ruya Lashjari, Muhammad, Bwana Katibu Twaha, kina Bakarani. Tulikuwa tu viongozi wengi ambao tumekubaliana. Sasa hilo wazo ndo likaanzia hapo, na vikao tulikuwa tunakaa Liberty, nyumba nambari 10 nyumbani pale, jirani na kwa Ali Zahoro. Zamani kulikuwa kuna bunda basi ilikuwa inapaki pale, barabara ya 10, ndio tulikuwa tunakaa pale, ndio wazo lilipokuwa limeanzia hapo la kupata radio, tuwe na radio ya Kiislamu katika mkoa wetu wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Maana kwa kipindi hicho Mwanza ilikuwa hakuna radio ya Kiislamu, kanda ya Ziwa ilikuwa hakuna radio ya Kiislamu.
Ndio.
Sasa kwa mnasaba ile wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'an na Sunna Tanzania, tukaona tukipata radio itafikisha ujumbe Qur'ani, itafikia watu kwa urahisi zaidi, pamoja na hadithi za Mtume.
Mashallah, ni wazo zuri sana kwa nyote ambao mlikuwa mmekaa mkalifikiria na kuweza kutambua pia mchango wa redio, kwa maana umesema kipindi hicho ilikuwa hakuna. Ilikuwa hakuna. Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa wazo hili lilikuwa kwenye mwaka 2010.
2010.
Mwaka 2010 ndio tulikuwa tumeanza wazo la kutaka kupata radio.
Okay. Okay.
Nafikiri ilikuwa katikati ya mwaka 2010 mpaka ilipokuwa imefikia tarehe 17 mwezi wa 10 2010, zikaja taarifa kwamba vyombo vimepatikana, vinatakiwa kwenda kupokelewa Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa hapo kama viongozi tukakaa Tukaanza mchakato kuwasiliana na watu wa TRA kupitia viongozi wa wilaya, kwa mkuu wa wilaya nani, ili tuweze kupata ile exemption ya kunani. Nafikiri baada ya hapo nafikiri vyombo vikawa vimeingia.
Naam.
Nafikiri kwa mwezi wa 10 2010.
Naam, shukrani sana, jitihada zenu zimenipa moyo pia na inaonyesha jinsi gani vile hamkukata tamaa japo kuanzia mlivyoanza pale mwanzo huo wa mawazo tu, maana kuna watu wengine wakianzisha wazo tu moja hivi kunakuwa na mtafaruko humo humo ndani, wazo linaishia kuwa wazo, halikui kitu, lakini nyinyi mmejitahidi mpaka likawa. Sasa nataka kufahamu pia jina la Radio Iqra FM lilitoka wapi na lilikuwaje kuwaje mpaka mkaipa jina hiyo?
Jina la Radio Iqra FM tulikaa na wenzangu viongozi akiwemo Katibu Toha bin Bakari wa Utali Al-Matar pamoja na Sheikh Hassan Kabeke, Ruya Al-Ashjari, kina Bakarani, ndugu zangu Sheikh Yusuf Simbauranga, Sheikh Saleh Al-Islam, Mlekwa pamoja na Bwana Ndumiwe. Sasa unajua unapofikiria majina, tufikiria kama majina matatu manne. Ilikuwa tuite Radio Rahma, ilikuwa tuite Radio Quran. Sasa tulivyokuwa tumekwenda nafikiri kitu kama TCRA ama Brela, kitu kama inatakiwa majina yasifanane. Sasa nafikiri wazo la Radio Iqra nililitoa mimi. Sasa katika yale majina ambayo tulikuwa tumepeleka, majina mengine yote yakaonekana tayari yameshasajiliwa.
Yana watu, okay.
Sasa hili Radio Iqra ikaonekana liko, basi ndio hapo jina hilo la Radio Iqra likawa limepita.
Naam, asante sana. Tungependa kufahamu pia ni viongozi gani wa kwanza walikuwa wa redio kipindi hicho?
Viongozi wa kwanza wa redio kipindi hicho, viongozi wa redio walikuwa shekhe wangu, shekhe wa mkoa sasa hivi shekhe wa mkoa wa Mwanza. Wakati yule alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuendeleza na Qur'an na Sunna Tanzania JUQUSUTA, Sheikh Hassan Wakabeke, pamoja na Sheikh Muhammad Saidi Ruya Al-Ashjari, Sheikh Taha Bakari, pamoja na mimi mwenyewe Alhaji Rajab Khamis Rajab. Tulikuwa na Bwana Musa Isa Barwani, tulikuwa na dada yetu Bidezi Suleiman, alafu tulikuwa na Alhaji Himidi Mzungu, huyu ndio alikuwa mratibu wetu. Alafu tulikuwa na Sheikh Bakarani. Tulikuwa na bwana mmoja anaitwa Bwana Jumanne Mrisho, pamoja na Bwana Simba Uranga, pamoja na mama yetu alikuwa anakaa mtaa Unguja, Bi Salma Saidi.
Naam, kwa hao ndio kwa listi ya viongozi wa kwanza katika kipindi hicho tangu redio kuanzishwa.
Ni viongozi wa kwanza katika kipindi hicho katika kuanzisha mambo ya redio.
Na mashallah ilikuwa ni vizuri sana, lakini nataka kufahamu pia katika uanzishwaji wa redio kuna changamoto zingi ambazo mlikuwa mmepitia, huenda kulikuwa na mafanikio, lakini nahitaji kufahamu kwanza ni challenge zipi ama changamoto zipi ambazo mlizipitia katika uanzishaji wa redio?
Changamoto tulizokuwa tumezipitia, wallahi unajua haya mambo tulipokuwa tumeanza, jumuiya yetu ilikuwa changa na tulikuwa hatuna fedha, lakini tulikuwa tuna akili ya kufanya hayo mambo. Sasa unapokuwa na akili ya kufanya hayo mambo na unapokuwa na takwa, umemtanguliza Allah mbele, mambo yanafanikiwa.
Ndio. Kabisa.
Tulikatishwa kwanza sana tamaa kwamba hili jambo hamwezi kufanikiwa. Kuna taasisi kubwa kubwa hapa na nafikiri misikiti mikubwa mikubwa hapa Mwanza walijaribu hivyo vitu wakawa wameshindwa, lakini sisi tukawa tumefanikiwa kupitia baraza letu kuu la Islam Tanzania BAKWATA. Mzee Sharif Idrisa Omar aliyekuwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Islam Tanzania mkoa wa Mwanza, pamoja na Sheikh Bala alikuwa katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, walitusaidia sana katika mawazo na kufanikisha haya masuala. Lakini ulikuwa ukatishaji tamaa ulikuwepo mkubwa. Na baada ya hapo tukaanza kufanya harakati za kuweza kufanya hilo jambo. Inshallah tukawa tumefanikiwa.
Naam, mashallah. Sasa nihitaji kufahamu katika historia yote ya redio kuna matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yameweza kutokea. Nihitaji yale matukio makubwa ambayo yameweza kutokea ambayo unayakumbuka katika tangu mmeanzisha redio.
Wallahi matukio ambayo naweza nikakumbuka makubwa, kwanza wakati tulipokuwa tunaanza mchakato wa kufuatilia hili swala kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, pindi hicho mzee wetu Mzee Sharif Idrisa Omar, Sheikh wa mkoa Sheikh Salum Fereji, Pamoja na katibu wa mkoa, Katibu Mohamed Salum Bala, tulishirikiana kwa pamoja kufanya harambee na tulifanikiwa kumleta Rais mstaafu Mzee Alhaji Hassan Mwinyi katika harambee, kushirikiana na baraza. Hapo ndio tulipoanza mchakato wa kupata fedha, ndio tukaanza tukaagizia vifaa kutoka nje. Nafikiri vifaa vilitoka Italy. Tuliagizia kutoka Italy.
Vilitoka Italy. Okay. Naam, mashallah. Nahitaji kufahamu pia katika media nyingi ama katika tasnia hii bwana, kuwa kuna ingia toka ya watu.
Ndio.
Namaanisha watangazaji na staff na vitu vingine. Nahitaji kufahamu wale watangazaji wa mwanzo kabisa waliokuwepo mwanzoni katika redio.
Sadaka. Wakati tunaanza radio, unajua hivi vitu vilikuwa kama vigeni, lakini tulikuwa tuna watu. Tulikuwa tumewashirikisha wataalamu. Unakwenda wataalamu wanatushauri tunafanya hivi. Kwa mara ya kwanza watangazaji ambao tulikuwa nao katika radio hii, tulikuwa na watangazaji kama wanne ambao walikuwa wameanza. Kuna binti mmoja alikuwa anaitwa Habiba Chagamba. Alafu tulikuwa na bwana mmoja, kijana mmoja alikuwa akiitwa Abdallah Gankan. Na Hilal Magege. Huyu Hilal Magege ni kijana hapa pa Mwanza wa Nera hapo. Tulikuwa naye hapa. Nafikiri na tulikuwa na watangazaji wanne ndio tulikuwa tumeanza nao hao. Nafikiri tulikuwa tumeanza vizuri sana. Wallahi, na radio ilikuwa imependwa sana. Walikuwa na wasikilizaji wengi tulikuwa tumeanza. Tulianza kwa kishindo.
Sawa, mashallah, jitihada zenu zazidi kunitia moyo pia hata mimi hapa. Natamani kufahamu pia redio ni watu. Na watu, nisema redio ni watangazaji na watangazaji ni vipindi. Kwanza redio ni vipindi, alafu katika hivyo vipindi kuna vile vipindi ambavyo vinakuwa ni pendwa sana. Yaani kuna mtu ikifika muda fulani labda kipindi fulani hachomoki. Nahitaji unitajie ni vipindi gani hasa unavyovikumbuka vya kipindi hicho na vilikuwa vikipendwa zaidi sana na watu.
Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa na vipindi vya Qur'ani, vipindi vya kaswida na vipindi vya ndoa na mawaidha ya Kiislamu. Hasa kipindi na kipindi kimoja kiwa kinaitwa Usiku wa Kheri. Kilikuwa usiku. Sasa na hicho kipindi nafikiri ilivyokuwa imefika mwaka 2012, hawa watangazaji wa mwanzo hawa, si unajua katika utangazaji kuna changamoto, walikuwa wameondoka. Tukapata watangazaji tena wengine wapya. Watangazaji hao ambao tulikuwa tumewapata alikuwepo Kheri James ambaye alikuwa mwenyekiti wa vijana wa taifa wa CCM, na sasa hivi nafikiri ni mkuu wa wilaya, yuko katika wilaya moja nafikiri kitu kama Monduli, yuko wilaya mkoa wa Manyara huko. Tulikuwa na mtangazaji mwingine anaitwa Hamis Butije, tulikuwa na Muzamil Yusuf Mafita, tulikuwa na Hamim Musa, tulikuwa na binti anaitwa Mariam, binti mwingine anaitwa Jasmine Salm, na binti mwingine alikuwa anaitwa Zainab. Hawa ndio tulikuwa nao. Sasa na wakati huo kulikuwa kuna kipindi Usiku wa Kheri. Usiku wa Kheri kilikuwa kinapendwa sana.
Ndio.
Nafikiri hata kuna wasikilizaji nilikuwa nikiwasikiliza, kuna mmoja alikuwa anatokea wilaya ya Muleba, Kasharara. Mle alikuwa anaitwa Kasharara. Alikuwa anapenda. Alafu na bwana mmoja anaitwa Kinye. Huyu Kinye mpaka sasa hivi yuko Salmakoni hapo. Pale Salmakoni wanashughulika na mambo ya mishikaki. Kinye walikuwa tena walikuwa na Salamu Club. Hiyo nani, kilikuwa kinapendwa sana.
Ndio.
Na mzee mmoja alikuwa akiitwa Mzee Hassan Rashid. Walikuwa wanakaa Butimba. Watu wengi alikuwa na, kulikuwa kuna wasikilizaji wengine, alikuwa bwana Sheikh Uthman Kibonga. Sasa hivi yuko Sagara. Na wasikilizaji wengi. Kuna dada mmoja alikuwa hapa Nera, alikuwa anaitwa kitu kama Halima hivi. Walikuwa wanatuma salamu sana, ilikuwa na wapenzi wengi sana hicho kipindi.
Sasa unaweza ukatuambia kilikuwa kina maudhui gani na kilikuwa kinaanza muda gani?
Kilikuwa kinaanza Usiku wa Kheri, nafikiri ilikuwa kianza kitu kama kwenye saa 5 hivi mpaka saa 6 za usiku ama saa 7. Na mtangazaji wa Usiku wa Kheri, kulikuwa kuna watangazaji kama wawili ama watatu walikuwa wamekimudu. Mtangazaji mmoja alikuwa akiitwa James Kheri, alafu mwingine alikuwa Hamis na Muzammil Yusuf Mafita pamoja na Hamim Musa. Hao ndio walikuwa wakibadilishana katika hivyo vipindi hivyo.
Naam, shukrani sana. Sasa umekuja kujibu hadi swali langu ambalo nilikuwa nataka kukuuliza kuhusiana na wasikilizaji na umeshatiririka hapo nyuma. Naam, shukrani sana.
Sasa
Sasa umetuambia redio hii ilianzishwa na JUQUSUTA.
ndio.
Kwanza kabisa nataka kufahamu kirefu cha JUQUSUTA ni nini?
JUQUSUTA maana yake ni jumuiya JUQUSUTA, jumuiya ya kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania. Ya.
Jumuiya ya kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania.
Tanzania, ya.
Sasa redio ilianzishwa na taasisi hiyo. Tunataka kujua taasisi ya JUQUSUTA yenyewe kama yenyewe sasa ilianzaje?
Malengo ya taasisi ya JUQUSUTA ilianza mwaka 2008. Wakati huo tulikuwa tumejikusanya chini ya kiongozi wetu Sheikh Hassan Kabeke, na wakati huo tulikuwa tunahudumia, tulikuwa tunachanga kwa ajili ya kuwahudumia walimu wa madrasa. Tulikuwa tunatafuta walimu wa madrasa kwa ajili ya kuwahudumia, na tulikuwa tukitayarisha mashindano ya Qur'ani. Sasa kwa ushauri wa baraza, wazee wa baraza wakasema mwanzishe jumuiya hiyo ili muwe huru zaidi kuweza kufanya hayo masuala. Ndio tulipokuwa sasa tumeanzisha hiyo jumuiya kuweza kulisaidia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Nakumbuka wakati huo wazee tulipokuwa tumeanzisha hivyo na tulikuwa tunapigana vitu vya namna hiyo, wakatuita nyinyi vijana ni mgambo wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Ndio.
Maana tulikuwa na kazi ile ilikuwa anafanya baraza na sisi tulikuwa tunafanya hiyo hiyo, sasa wakawa wanatupa moyo. Yeah.
Kwa hiyo taasisi hiyo kwa ujumla inajihusisha na nini kwa hapo kwa muda huu? Kuanzia muda huo mpaka hivi sasa.
Kwa sasa mpaka sasa hivi ndio hivyo hivyo, masuala sasa hivi wanajenga misikiti, wameanzisha kuna Ribatul Ulumi kwa ajili ya mafunzo ya Qur'ani, imewakusanya walimu wa madrasa, imeweka pamoja.
Na wazo hili ulisema ni baada ya kuanzishwa kwa nyewe mlikuwa mkianzisha mashindano ya Qur'ani na nini? Nani alitoa wazo hilo?
Hilo wazo alilitoa shekhe wetu sasa hivi wa mkoa, wakati huo ndio kwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'an na Sunna Tanzania, Sheikh Hassan Musa Kabeke.
Okay. Sasa nahitaji kufahamu pia vipi kuhusu maneno kwa taasisi ya JUQUSUTA tangu imeanza Radio Iqra FM.
Unajua changamoto ziko nyingi. Changamoto ziko nyingi, changamoto za fedha. Kama unajua, labda nikichukulie tu changamoto hata kama tulivyokuwa imeanzishwa radio, changamoto ni fedha. Na radio, sisi Radio Iqra FM ni chombo cha kutoa huduma. Sasa radio nyingi huwa zinajiendesha kibiashara. Na unajua biashara za nchi yetu ni ya sekula. Biashara kuna mambo mengi, biashara ambazo sio hazihusiani na malengo ya dini. Sasa kupata fedha inakuwa ngumu sana. Sasa mara nyingi huwa tunajitolea sisi wenyewe na kupata wafadhili. Kama hivyo unajua kama tuko katika jengo la CCM inatakiwa kulipwa, wafanyakazi wanatakiwa kulipwa, vifaa vinachakaa vinatakiwa vingine, watu wa habari wanatakiwa kwenda kutafuta habari, wanatakiwa kwenda wapi, inatakiwa usafiri, unatakiwa hivi.
Ndio.
Basi ndio inakuwa changamoto vitu kama hivyo.
Sawa, sasa
Lakini inshallah tunapambana nayo.
ndio.
Ndio.
Lakini kuna maneno maneno hapa chini bana mkurugenzi kwamba taasisi ya JUQUSUTA imeuza Radio Iqra FM. Wewe kwa upande wako unalisemeaje hili?
Hapana, si kweli.
Si kweli?
Radio hii bado iko chini ya Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania. Na mimi ndio mkurugenzi wa Radio Iqra na mimi ndio bodi, kwa sababu unapoanzisha kitu huwa kunakuwa na trustees of body, na mimi ni body members wa radio hii ya Radio Iqra, alafu na ni body members wa Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania JUQUSUTA.
Ndio.
Sasa kwa hilo jambo sio kweli, tunakanusha kwa 100%.
Hai, sawa. Bado tunaye hapa mkurugenzi wa Radio Iqra FM Sheikh Hamis Rajabu. Umeweza kumsikia hapo akiongea mawili matatu yake kuhusiana na kuanzishwa kwa redio mpaka hivi sasa. Labda Sheikh, una chochote hapo cha ziada kabla hatujahama?
Sina la ziada, nasubiri tu labda kama kuniuliza swali ili nitiririke.
Basi sawa. Sasa pamoja na harakati zote hizo, patashika za hapa na hapa, tunaenda kufanya hafla ya miaka 13 ya Radio Iqra FM ambapo ni Jumapili hii ya tarehe 26 pale katika ukumbi wa halmashauri ya jiji.
Ndio.
Kwanza bila shaka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nyinyi kama taasisi mtakuwepo.
Inshallah takuwepo.
Sasa nahitaji kufahamu basi ni una wito gani kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu kuelekea katika hafla hii ya miaka 13 ikiwa zimebaki siku mbili tu.
Nashukuru wito wangu kwa sababu hii ni redio ya kijamii, ni redio ya maadili, na ni redio yetu ya kanda ya kidini pekee ya Kiislamu katika kanda ya Ziwa Mwanza, kanda ya Ziwa. Wito wangu tujitokeze kwa wingi ili tuweze kuisaidia redio yetu, tuihami redio yetu, kwa sababu sasa hivi maadili yamemomonyoka.
Ndio.
Sasa hizi redio za taasisi za kidini mara nyingi huwa zinawarudisha vijana katika maadili ili nchi yetu isiporomoke katika maadili kufuata mambo ya magharibi. Sasa kwa hiyo shime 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 watu wote wa Tanzania kwa ujumla wao, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, kwa sababu sisi wa Tanzania ni ndugu tu.
Ndio.
Tunaunganishwa na Utanzania wetu ili Tanzania yetu isonge mbele. Na haya masuala kama hivyo nimesema mwanzo yanasaidia kurekebisha maadili ya taifa letu ili lisiende kumomonyoka.
Na mashallah. Sasa huyo ni Sheikh Hamisi Rajabu, mkurugenzi wa Radio Iqra FM. Moja pia ya faida ambayo utaipata ukija siku hiyo ni kumuona pia live pale. Wengi hamumfahamu, wengi hamumjui, basi ukija siku hiyo pia utapata nafasi ya kuweza kumuona live pale inshallah, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Basi Sheikh, mimi ni kushukuru sana.
Inshallah, shukran.
Una chochote labda cha kumalizia hapo, na lolote la shukrani la nini?
Shukran. Mimi tunachoomba tuitunze amani ya nchi yetu. Tuitunze amani kama anavyosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Amani ni tunu, amani ndio kila kitu. Vile vile na waasa vijana wajiepushe na tabia potofu, wajikite zaidi katika kusoma pamoja na kufanya kazi. Serikali yetu sikivu, pamoja na chama chetu cha CCM ni sikivu, ambao ndio msimamizi wa serikali. Sasa na wito wangu tushirikiane pamoja vitu kama hivyo ili Tanzania yetu isonge mbele. Alafu na kuna kauli nyingine ambayo amesema mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kwamba jitambue, badilika, acha mazoea.
Acha mazoea. Okay.
Kinachotakiwa sasa hivi wa Tanzania tujitambue, tubadilike, tuache yale mazoea, twende na wakati ambao unakwenda sasa hivi, maadili mema na tujali zaidi amani ya nchi yetu.
Ndio.
Asante.
Shukrani sana Sheikh Hamisi Rajabu, mkurugenzi wa Radio Iqra FM. Asante sana. Niwakumbushe tu pia wasikilizaji, siku hiyo hakuna kiingilio. Hawa watu wote wanaweza kupata nafasi ya kuwaona bure, pamoja na yale yote yenye busara, yenye hikma ambapo wataenda kuyazungumza siku ya Novemba 26. Muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi, lakini mimi na wewe hapa bado tuko wote mpaka pale itakapotimu saa 11 kamili. Muda si mrefu pia nitakuwa naye hapa on mic Hassan Yusuf nikiendelea kulisukuma gurudumu hili mpaka pale itakapotimu saa 11 kamili za jioni.
Iqra FM.